Ushawahi kujiuliza kwa nini mtu anakuwa na macho ya rangi tofauti, mfano bluu, kijani, kijivu au brown, na mtu ambaye si chotara akawa na nywele za kizungu, yani zile zinazoitwa blonde? Ni nadra sana kukutana na mtu ambaye hana asili ya Uingereza akawa na nywele za blonde, hususan akiwa na rangi nyeusi ya ngozi. Lakini pia ni nadra sana na huenda ukashtuka ukikutana na mtu mwenye macho ya rangi tofauti na iliyozoeleka na wengi. Hii ni kawaida kwa watu wa jamii ya bara la Australia. Watu hao wamekuwa na kitu ambacho mpaka sasa wanasayansi wamewaweka kwenye kundi la kipekee kutokana na utofauti wao na binadamu wengine. Watu hao ambao hupatikana katika visiwa vya Solomon, Pidgin, Bislama, Papua, Indonesia Mashariki, Vanuatu na Fiji wana upekee huu wa kuwa na macho ya bluu na nywele za blonde. Watu hawa wanajulikana kwa jina la Melanesians na mpaka sasa wanasayansi wameshindwa kujua kwa nini wana macho ya kipekee na nywele za tofauti na watu wengine wenye rangi nyeusi. Hata hivyo, vinasaba vya watu hawa haviko Australia tu, kwani hata mabara mengine wapo, ingawa ni kwa uchache sana, na iwapo utakutana nao lazima utapigwa na butwaa na utadhani ni ulemavu. Miongoni mwa watu maarufu wenye upekee wa namna hii ni pamoja na msanii wa hip hop wa Marekani Eminem, mwigizaji Paul Walker, mcheza mpira wa kikapu Stephen Curry, mwanamitindo Naomi Campbell.